Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussen Mwinyi amesema ni vyema nchi mbalimbali zikashirikiana pamoja kuimarisha ulinzi kutokana na uwepo wa matukio yanayotishia amani. Akizungumza mara baada ya ufunguzi wa askari wanaohusika na masuala ya kulinda amani jijini Dar es Salaam, Waziri Mwinyi amesema badala ya askari kulinda mipaka ni vyema ushirikiano baina ya nchi na nchi ukaimarishwa ili kudhibiti vitendo vya uhalifu. Mwandishi wetu Nora Uledi ameandaa ripoti zaidi.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussen Mwinyi akiwasili katika kituo cha mafunzo ya askari wa kulinda amani jijini Dar es Salaam, ambapo amekabidhi bendera ikiwa ni ishara ya kuzinduliwa kwa mafunzo ya wiki 2 yanayojulikana kama Eastern Accord 16 yanayofadhiliwa na Marekani na kuhusisha nchi 9 kutoka barani Afrika na Ulaya. Akizungumza mara baada ya kuzindua mafunzo haya, Waziri Mwinyi amesema ushirikiano katika masuala ya ulinzi ni suala muhimu.
Ni kwamba siku za nyuma majeshi yetu yalikuwa yanajipanga zaidi kulinda mipaka, na kwa hivyo walikuwa na mafunzo yao yalikuwa ni zaidi kwa upande wa vita kati ya nchi na nchi, lakini kutokana na matishio kubadilika, sasa hivi tuna matishio ya uharamia, tuna matishio ya ugaidi, tuna matishio ya human trafficking, kuiba, kuchukua watu na kupeleka nchi za nje na kadhalika. Imekuwa ni swala la lazima tuangalie mtazamo mpya wa mafunzo. Kwa hivyo Wamarekani wako hapa pamoja na nchi zote hizi ambazo zimejumuika hapa ili kupata mafunzo ya aina hiyo.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa zoezi la Eastern Accord 16 Brigedia Jenerali Yohana Mabongo kutoka Tanzania na msaidizi wake kutoka Marekani Brigedia Jenerali Charles Jensen wamesema mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo askari.
Kuwapa mafunzo kwa ajili ya kuweza kuingia katika medani ya kusaidia maisha. Najua peacekeeping operations mara nyingi imelenga kusaidia maisha.
What this will allow them to do is to further professionalize themselves and their forces in process, as well as deepening existing relationships.
Mafunzo haya yanashirikisha nchi za Ethiopia, Rwanda, Uholanzi, Marekani, Djibouti, Ujerumani, Uingereza, Tanzania na Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na Shirika la Msalaba Mwekundu. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.